Kuzungumza mwalimu wa timu ya taifa ya Mauritania, Mwalimu Lopez, amegusia pia ubora wa wachezaji wa timu ya Tanzania, na mimi nagusia kwenye upande huu kwa maana ligi yetu imekuwa bora sana recently, na ina timu ya taifa ya Tanzania inajengwa na vijana ambao wana performance nzuri kwenye timu zao kwa maana club, lakini level of ligi ya Tanzania na level of ligi ya Mauritania ni vitu viwili tofauti. Ligi yetu iko mbali kidogo, ya kwao iko chini kidogo. Hii inakupa nguvu kiasi gani kama coach kuelekea mchezo wa kesho na timu ambayo ligi yao, to be honest, ni ligi ya chini kidogo? Maana yake kuna kitu ambacho ni cha ziada kwenye ligi yetu. Inakupa nguvu kiasi gani kama coach kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya taifa ambalo liko chini kwenye upande wa ligi yetu? Asante.
In football, kwanza katika mpira hakuna adui mdogo wala mtoto, na wamefika kwenye mashindano maanake wamefanya vizuri. Mimi siangalii sijui renki, siangalii ligi yao. Mimi najua kesho tunaenda kucheza na timu moja ngumu, that's why wako hapa. Kwa hivyo sifikiri kama ligi ina make sense sana. Mimi naangalia tunaenda kuface mpinzani wa aina gani. Nafikiri ndio kitu cha msingi cha kukiangalia sasa. As I said before, wamecheza mechi juzi, tumeona wamecheza mechi vizuri, wana discipline katika timu, wana well organized. Kwa hivyo mimi nachukulia kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ni ngumu tu. Nafikiri ndio kitu ambacho sidhani kama wanatoka katika ligi nyepesi. Wamefikaje hapa? Ama wamefika kwa sababu wamefanya vizuri katika mashindano ya qualify, ndio maana wamefika hapa. Kwa hivyo sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kupigana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunacheza na mtu ambaye amefika hapa, amefanya kazi kubwa.
Thank you. Lady in the back.
Naitwa Salma, natokea Times FM. Swali langu kwa coach, ahadi yako kwa Watanzania na wapenzi wote wa Taifa Stars. Yaani unawaahidi nini Watanzania na wapenzi wote wa Taifa Stars?
Ahadi yangu hapana, naomba endelee kutusapoti kama ambavyo wametusapoti katika mechi zetu zote zilizopita. Ilikuwa hali ya hewa nzuri juzi, sio? Tuliona wanatusapoti kwa dakika zote kabla hatujaanza kuscore goals, walikuwa wanatusapoti. Ningependa kuona ile hali inaendelea, sio? Wanatupa nguvu kiasi fulani, na sisi tunapambana kuhakikisha tunajaribu kuwafurahisha. Tunapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa na furaha kesho pia vile vile kama ambavyo mechi iliyopita. Nafikiri hicho ndio kitu cha msingi tunachokiangalia kwa sasa.
Thank you. Coming back.